Kwenye biashara yetu mzee Kilomoni yule pale tushamalizana naye inatosha. Viongozi, kamati ya hamasa, tunaomba msafishe hali ya hewa hapo. Tunaomba msafishe hali ya hewa hapo, tutashindwa kuendelea na shughuli. Ghafla tu Kilomoni amekuwa nyota wa mchezo. Ghafla tu mzee Kilomoni amekuwa nyota wa mchezo. Yanga oye! Yanga oye!
Young Africans sahihi, wenye kufahamiana na wenye kula pamoja na wenye kufurahi kwa pamoja. Kwa kawaida niseme tu kwamba sijui niseme nini, lakini kwa kawaida Simba na Yanga ni ndio timu mahususi katika nchi yetu. Zimeanza kwenye 1936 35 na 36. Yanga walianza 35, sisi tulianza 36, lakini hatuna tofauti yoyote. Klabu hizi katika nchi hii zimegawanya wananchi wa nchi hii, marais watu hao wawili, Young Africans, Simba Sports Club, si vinginevyo. Sasa nyinyi ni ndugu zetu, hatuna pa kukimbilia. Watu wanaweza kusema mzee Kilomoni sasa hivi kakimbilia Yanga. Mimi sijakimbilia Yanga, wala sijafukuzwa Simba Sports Club. Mimi ni mdhamini wa Simba Sports Club na mwanzilishi wa mambo mengi katika Simba yangu, ujenzi kila kitu. Nyinyi mnajua, wengine wazee wenzangu wa Yanga wanajua hiyo habari. Kwa hiyo naambieni, mlichokifanya ndugu zangu ni cha msingi, na sisi tuko pamoja na nyinyi. Simba na Yanga ni ndugu, tunagombana pale uwanjani tu, tukitoka hapo na nataka kuambieni, siku za nyuma, nyinyi wengi hamjazaliwa. Akifa mtu Yanga, wazishi ni Simba. Akifa mtu Simba, wazishi ni Yanga Afrika. Wazee walikuwa wanahudhuria wanafanya hivyo, lakini kwa bahati mbaya na nyinyi vijana mmeondoa hiyo, haipo. Mnatiana matusi na nini basi, lakini hizi klabu ni klabu za watu mahususi wenye imani sahihi. Jamani, mimi naweza nikasema mpaka kesho asubuhi, lakini kwa haya mafupi nawaambieni mlichokifanya ndugu zangu ni sahihi, ni sahihi kabisa, na mnafundisha na wenzenu wengi wafanye kama mlivyofanya. Asanteni.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.